Katika sehemu hii tutazungumza zaidi kuhusu jinsi ufalme unavyoenea, lakini ni muhimu kutambua kwamba ufalme unaenea, upo na unakuja. Tunaona katika Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 10 kuwa neno kuja limetumika katika Mathayo 11 mstari wa 12. Kwa maneno mengine, ufalme unabadilika badilika. Nimekuwa nikitafakari hili miaka michache iliyopita. Nilikuwa nikitafakari ukweli kwamba kama Mkristo mpya au kama Mkristo niliyekulia Marekani, nilisikia mahubiri machache sana juu ya ufalme wa Mungu. Matokeo yake, nilikuwa na uelewa hafifu sana juu ya dhana hii. Inahusu kitu gani hasa? Nikajiuliza. Kwa nini nimesikia mafundisho machache sana juu ya ufalme wa Mungu? Nilipotafakari hilo, niligundua kwamba watu wengi, wainjilisti wengi, wanaamini kwamba ufalme wa Mungu sio halisi kwa sasa. Wanadhani ufalme wa Mungu ni muhimu kwa wakati ujao. Yesu atakaporudi na kusimamisha ufalme wake duniani. Kweli, ikiwa ndivyo tunavyofikiria, kwa nini tungezungumza juu yake sasa? Sio muhimu. Huu ni mtazamo potofu. Ufalme ni muhimu sana kwa leo. Ni kitu kinachofanya kazi leo, kinachoenea leo. Hakina uhalisia wa siku zijazo pindi Kristo atakaporudi. Unapaswa kuwa ukweli unaoongezeka, uhalisia unaoongezeka kwa sasa. Upande huu wa ujio wake, Yesu alizungumza tena juu ya ufalme wa Mungu. Alisema ni kama mbegu, mbegu inakuwa kutoka kitu kidogo hadi mti mkubwa. Anasema ni kama hamila ndani ya unga, kidogo kidogo, lakini husambaa kwenye mkate mzima na kuongezeka. Mathayo 11 mstari wa 12. Yesu alisema tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali na watu wakali wanaojaribu kuunyakua kwa nguvu. Unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo hebu tuangalie kwenye somo hili na kufunua zaidi mchakato ambao ufalme wa Mungu huenea na jinsi hii unapaswa kuathiri maisha yetu na huduma zetu. Nafikiri tunaweza kuelewa vizuri hili kwa maneno ya Mungu katika simulizi ya Agano la Kale na picha hiyo ya kutekwa kwa Kanaani. Nilidokeza hili katika sehemu ya mwisho, lakini nilitaka kufafanua hili zaidi. Una masomo mazuri sana tunaweza kujifunza kutoka kwa kutekwa kwa Kanaani ambayo yamewekwa katika kitabu cha Yoshua na kuenea kwa ufalme wa Mungu leo hii. Kisha watu wa Mungu walikuwa ni Waisraeli. Waisraeli walikuwa wateule wa Mungu na walipewa kazi yao ya kuteka eneo maalum la kijiografia, Kanaani. Walipaswa kuja katika eneo hili na kuharibu nafasi ya miungu ya uongo iliyoabudiwa huko. Walipaswa kuchukua mahali pa miungu hiyo na kumwabudu Mungu mmoja wa kweli. Leo watu wa Mungu hawako tu nchini Israeli. Watu wa Mungu ni kanisa, wewe na mimi, sisi na watu wa Mungu, na tuna kazi ya kuchukua ushindi, sio tu kwenye eneo maalumu la kijiografia linaloitwa Kanaani. Sasa ni ulimwengu mzima, ulimwengu wote. Kisha Mungu aliwaahidi Israeli ushindi, aliwaahidi. Hata hivyo, iliwabidi kuchukua panga zao na kwenda kuteka nchi. Mungu ndiye aliyewawezesha, aliwatia nguvu, lakini iliwabidi waingie vitani, ilibidi wawe na mikakati. Wasingeweza kuketi na kusema, Mungu ameshaahidi atafanya na sisi tunaweza kukaa tu. Ndivyo ilivyo leo. Ushindi umepatikana kwa njia ya Kristo. Ni uhakika. Alipata ushindi huo pale msalabani. Lakini lazima tumiliki sisi watu wake, lakini tumiliki ufalme. Na lazima tusonge mbele kwa bidii hadi eneo lililoshikiliwa na adui, mpaka maeneo yote yakianza kumtii Kristo. Tunapaswa kuwa hai, sisi tumebeba sura yake. Kisha Mungu akawapa Waisraeli nchi ya Israeli. Mungu akawapa Waisraeli nchi ya Kanaani kupitia mchakato wa hatua kwa hatua, kidogo kidogo, ambalo hili ni sawa hata sasa. Ufalme wa Mungu unaenea hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Mara nyingi huanza kwa njia ndogo sana, njia zinazoonekana hazina maana, lakini usidharau mwanzo wa namna hii. Hii ndiyo kanuni ya mbegu ya haradali, kanuni ya hamila. Mungu yuko radhi kufanya kazi kupitia mambo madogo madogo yasiyo na maana, Kufanya kazi kubwa za kueneza ufalme wake. Ndivyo anavyofanya kazi. Ufalme wake unasonga mbele kidogo kidogo, mara nyingi si haraka, lakini unasonga mbele. Tunapaswa kuomba kwamba ufalme huo uje. Tunapaswa kuomba kiuhalisia. Yesu alitufundisha kuomba, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ufalme huu utakuja wapi? Hapa duniani. Mwanatheolojia wa Uingereza N.T. Wright amesema maneno haya, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni, ni ya kihafidhina na ya kimapinduzi ambayo wengi wetu hatuwezi kuamini. Je, tunaelewa kweli kile tunachoomba? Je, tunaelewa jinsi mpango wa Mungu ulivyo wa kimapinduzi kwa ulimwengu huu? Paulo na Sila walifanya hivyo. Tunasoma hilo katika Matendo 17 mstari wa 6 mpaka wa 7. Tunaona Paulo na Sila wamegeuza ulimwengu mzima, na sasa wako hapa wakisumbua jiji letu. Wana hatia ya uhaini mbele ya Kaisari. Kwa nini? Kwa sababu walidai kuwa watiifu kwa mfalme mwingine, Yesu. Paulo na Sila walikuwa wana mapinduzi. Walikuwa wana mapinduzi. Walikuwa wakivuruga hali iliyokuwepo. Walikuwa ni tishio. Na inasemekana katika kitabu cha Matendo kwamba walipindua ulimwengu. Walichokifanya ni kubadili mtazamo uliokuwepo. Athari ya kijamii na kitamaduni katika kanisa la kwanza ambayo Paulo na Sila walisaidia kuanzisha ilikuwa kubwa. Iligeuza ulimwengu wa Kirumi juu chini. Nini kilisababisha mabadiliko ya ulimwengu huu? Ni kipi hicho? Tunaona katika Matendo kwamba walikiri utii kwa mfalme tofauti, Yesu. Hilo ndilo tunalopaswa kufanya. Tunapaswa kwenda ulimwenguni na tunapaswa kukiri utii kwa mfalme wa kweli, Kristo. Kila mtu anapaswa kujua kwamba yeye ndiye mfalme. Walielewa kuwa Yesu alikuwa mtawala juu ya wote, alikuwa mtawala mkuu wa ulimwengu. Kila kitu kilikuwa chini ya utawala wa mamlaka yake. Kila kitu kilipaswa kuathiriwa. Lakini je, tunaona athari kama hizo leo? Je, unaona athari sawa katika kanisa lako? Na kama sivyo, kwa nini? Kwa nini? Hebu tuangalie silaha na njia za kuleta ushindi. Kwa nini ni tofauti sana ukilinganisha na vita vya mapinduzi vinavyopingwa katika ulimwengu huu? Wana mapinduzi wa Kristo wanatumia silaha tofauti na njia tofauti kabisa. Hatuchukui upanga wa kimwili ili kuendeleza ufalme wa Mungu. Sisi kanisa tulipokonywa silaha pale Gethsemane, Yesu alipomwambia Petro, weka upanga wako chini. Hivyo sivyo ambavyo ufalme huu utaenea. Kwa kawaida hatutumii upanga uendeleze ufalme. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4 kuwa kwa maana ingawa tunaishi katika ulimwengu, hatufanyi vita kama ulimwengu huu unavyofanya. Silaha tunazotumia sio za ulimwengu huu, hapana. Tunapigana kwa upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Hii ndiyo silaha yenye kuleta mabadiliko katika historia ya mwanadamu. Neno la Mungu na mtazamo wa kibiblia kuweza kukabiliana na uongo wa shetani. Ina nguvu sana. Ina uwezo wa kubadilisha maisha na uwezo wa kubadilisha mataifa yote. Na tunaeneza ufalme wa Mungu sio kwa nguvu zetu wenyewe. Tunafanya hivyo kwa kujazwa uwezo wa kiroho wa Mungu. Tunafanya hivyo kwa roho yake. Zakaria 4 mstari wa 6, si kwa uwezo, si kwa nguvu, uwezo wa kibinadamu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Unaona, hili ndilo lengo la Mungu. Tumeitwa ili tuwe watendakazi wake. Tunafanya kazi kwa nguvu zake, na anapokuwa na ushindi mwishoni, anachukua sifa zote. Ndiyo, tutapata taji, lakini tunafanya nini na taji hilo? Tunamrudishia yeye. Anapata sifa zote, anapata utukufu wote.
Na katika kuutafuta ushindi hatutafuti kumuua adui wetu. Hapana, tunaambiwa tuwapende na kuwahudumia, kwa maana upendo huu una nguvu. Hakuna maelezo ya kibinadamu kwa upendo huu. Unapompenda adui yako, mpende kweli kweli. Kwa kila kitu ambacho dunia inatarajia kutoka kwako kitarudi vile vile. Hakuna maelezo ya kibinadamu ya kuelezea upendo huo. Na huo ni uwezo, na hiyo ni nguvu ya ushindi wa ufalme. Naam, ufalme wa Mungu unalinda na sio kushambulia tu. Sio tu kwa ajili ya kujiongeza, kimsingi unahitaji kulinda. Katika Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu alimwambia Petro maneno haya yaishio na kuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Wakati fulani sisi kama Wakristo huhisi kwamba tuko kwenye ulinzi, mambo yanazidi kuwa mabaya, kutoka kuwa mabaya hadi kuwa mbaya zaidi. Tunaona nguvu ya uovu, tunahisi nguvu ya shetani na tunahisi kutokuwa na nguvu mbele zake, na tunahisi bora tubaki tu hivyo, tubaki hivyo mpaka Kristo atakaporudi. Lakini hii sio kweli. Haya ni mawazo ya kushindwa na ni uongo. Yesu alieleza kwa njia tofauti kabisa alipotamka maneno haya kwa Petro. Alisema milango ya kuzimu haiwezi kushinda dhidi ya kanisa. Sasa malengo yanafanya kazi gani? Unaweza kufikiria miji ya zamani ya Ulaya au Mashariki ya Kati. Malengo haya yalifanya kazi gani? Na yalikuwa vizuizi vya ulinzi dhidi ya maadui. Adui yuko wapi? Adui yuko nje. Naam, kulingana na Yesu, ni nani aliye nyuma ya malengo? Kuzimu. Shetani yuko nyuma ya malengo. Nani anavamia malengo? Ni kanisa. Katika nguvu ya Kristo, kanisa liko kwenye mashambulizi. Yawezekana ikakuchanganya kwa sababu hatuoni hii mara nyingi. Hatuoni kanisa likisimama na kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana mashambulizi haya hufanyika kimya kimya, hutokea bila kuonekana, hutokea ndani ya nyumba za watu, katika maamuzi ambayo watu hufanya ambayo kamwe hayapigi kelele, hayajawahi kuonekana, na bado hutokea na bado yanaendelea. Lakini hii siyo picha kamili. Yesu alituambia mfano huu muhimu sana wa ngano na magugu. Ngano na magugu hutupa picha kamili, picha ya ufalme unaoenea ambao nadhani ni halisi kwa ulimwengu tutakaouona. Alisema ufalme wa Mungu unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Hiyo ndiyo mbegu ya ufalme. Lakini watu wote walikuwa wamelala. Adui shetani akaja akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ikamea, ikakua na kutengeneza mashuke, lakini pia magugu yalionekana. Kwa hiyo tuna shamba ambalo ni dunia na tuna mbegu mbili ambazo zimepandwa, mbegu za ufalme zikipandwa na mfalme. Huu ndio ufalme, na ufalme huo unakuwa. Ngano inakuwa, inazaa matunda, inaongezeka, lakini hiyo sio picha nzima. Upande kwa upande, pamoja na ngano hiyo ni magugu, nayo yakuwa pia. Ufalme bandia wa shetani pia unakuwa. Tunaweza kuona haya yote mawili yakitendeka bega kwa bega katika ulimwengu wa leo. Lakini hatupasi kuwa na wasiwasi juu ya magugu hayo, bali tukijikita katika ngano, kwa sababu Yesu anasema atakaporudi atakuja katika shamba hilo na atatenganisha ngano na magugu. Magugu atayakusanya, atayafunga pamoja na kuyaharibu, na kitakachosalia ni ngano. Hiyo ndio picha ya ujio wa ufalme. Hili ni muhimu sana kwa sababu tunafanya kazi ili kuona kwamba ngano inakuwa sasa. Na Yesu atakaporudi, ngano hiyo itahifadhiwa. Tunachofanya sasa ni muhimu. Ni muhimu sio tu sasa hivi, ni muhimu siku zote milele. Ni rahisi kwetu kuchoka na kukata tamaa Kwa kuwa tunaishi katika ulimwengu wenye uasi. Kila mahali tunapotazama tunaweza kuona ushahidi wa ufalme bandia, na wakati mwingine hutufanya tukate tamaa. Lakini hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kukumbuka kwamba shetani ameshindwa. Vitendo vyake ulimwenguni leo ni vitendo vya jeshi ambalo tayari limeshapoteza vita. Tunapaswa tuelekeze macho yetu kwa Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Na tunapaswa kupata faraja kutoka kwa wale ambao wametangulia, wingu kubwa la mashahidi, kwa maana wapo pamoja nasi wakitutazama na kutushangilia ili tusonge mbele. Tunaweza kuona maendeleo makubwa katika maisha yetu kwenye ufalme. Pia tunaweza tusione. Inaweza kuwa watoto wetu, inaweza kuwa kipindi cha watoto wa watoto wetu. Ngoja nikutie moyo kulea watoto wako. Kama wewe ni mzazi, walee watoto wako ukiwafikiria akilini wajukuu zenu, kwa sababu yawezekana wao ndio wataleta maendeleo makubwa ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaenea kwa vizazi. Hii ni kazi ya vizazi vingi. Kazi yetu ya kueneza ufalme wa Mungu si bure. Tunachofanya kitadumu. Waebrania 12 mstari wa 26 mpaka 29 inatoa maneno haya ya kutia moyo. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na shukurani na tumwabudu Mungu kwa namna impendavyo, kwa unyenyekevu na kwa moyo wetu. Kwa maana Mungu ni moto uteketezao, na atakaporudi atayateketeza magugu kwenye moto wake uteketezao. Atatikisa yote ambayo shetani amejenga katika ufalme wake bandia, na katika huo mtikisiko mkubwa itaanguka. Lakini ufalme wa Mungu utabaki bila kutikisika. Ufalme wake hautikisiki. Ngoja nimalizie na nukuu hii kutoka kwa mishonari maarufu, mishonari wa Ireland, Amy Carmichael, na natumai hili litawafungua na moyo kama ilivyotokea kwangu. Kila kitu kilichoinuka kilitupwa chini Kalvari. Falme na mamlaka ziliharibiwa pale, na akafanya mwonekano wao kwa uwazi, akishangilia ushindi dhidi yao. Tunapaswa kufanya nini kwa adui aliyeshindwa? Tunamfuata nahodha ambaye hawezi kushindwa, na twende katika kizazi hiki bila woga na kueneza ufalme wa Kristo katika yale maeneo ambayo ametupa, kwenye maeneo yetu, kwenye familia zetu, makazini kwetu na katika mataifa yetu. Tumalizie kwa swali hili. Je, umeona ufalme wa Mungu ukienea katika jumuiya yako kwa njia zipi? Je, umeiona kwa njia gani ikiendelea katika jiji lako? Au je, unaona kwenye nchi yako leo? Unaionaje ngano ikikua leo? Haya ndiyo mambo ya kuyapa kipaumbele.